Mgogoro wa kimipaka uliopo baina ya hifadhi ya taifa ya Ruaha na wakazi wa wilaya ya Mbarali umeendelea kuwa na athari zaidi kwa pande zote mbili kufuatia ripoti kadhaa za vifo, majeruhi na uharibifu wa mali, hali ambayo inachangia kuzorota kwa hali ya usalama kunakochangia pia uvunjifu wa haki za binadamu siku baada ya siku. Licha ya matamko na maelekezo mbalimbali ya kutafuta suluhu ya kudumu ya mgogoro huo, lakini hadi sasa haujamalizika, ikiwa ni takriban miaka 16 tangu ulipoibuka. Nini kinakwamisha jitihada za kupatikana kwa suluhu ya mgogoro huu? Mwandaji na msimulizi wako ni Dickson Kanyika. Karibu.
Kunipiga mgongoni na lile panga la moto nikiwa nimesimama, baadaye nipiga ngwala nikadondokea.
Tuambia haya, toeni nguo. Mimi nikatoa koti.
Na marisasi bado yako humu hapa, walichana wakatoa. Haya mengine haya yote haya hapa bado yapo na hapa bado yapo na huku mengine bado hili.
Mungu anayeendesha ndiye ametuokoa, lakini kama sio mwenyewe tungekuwa na sisi tumechomwa kama wale wenzetu.
Kuja kupiga mtoto wangu wa mwisho kabisa, mimi kama nakufa ananizika nani?
Kampigia hapa hapa kifuani hapa, ingine likakuja hapa. Vijana wangu kampoteza maisha.
Alipigwa risasi ni hapa. Alipopigwa risasi hapa akaonekana mwili sasa.
Na sitaki kuchukua, na mtu asiniambie kwamba chukua maiti hii, kwa sababu hii wao walipiga, wanajua wataka kuipeleka.
Ndiyo, amepigwa ile risasi imepigwa mbele ya kifua chake, hakupigwa mgongoni, amepigwa mbele ya kifua chake.
Hawa ni baadhi ya wakazi wa wilaya ya Mbarali, hususan vijiji vilivyoko jirani na mpaka wa hifadhi ya taifa ya Ruaha, ambao wamepoteza ndugu na jamaa wa karibu, ikiwa ni matokeo hasi ya mgogoro wa kimipaka uliopo kati ya mamlaka ya hifadhi TANAPA na wakazi wa maeneo haya. Kwanza lakini fahamu, ni miaka 16 imepita tangu mgogoro huu ulipoibuka, hii ikiwa ni kufuatia zoezi la upanuzi wa maeneo ya hifadhi iliyotangazwa na serikali kupitia GN namba 28 ili kulinda maeneo oevu na yale yanayopokea na kutiririsha maji. Zoezi hilo lilipelekea kufutwa kwa baadhi ya vijiji katika wilaya ya Mbarali vikidaiwa kuwako ndani ya eneo la hifadhi, na ndio msingi wa mgogoro huu hasa ulipoanzia.
Eneo la Mbarali limekuwa lina changamoto sana, hasa ya kukumbana na hizi changamoto za TANAPA. Manake sasa hii ya pili tunayoizungumzia itakuwa ya nne, maana ilianza ya kwanza watu walihamishwa, walilipwa fidia, imekuja ya pili, na saizi tunakoelekea sasa ni ya nne hii kwa ajili ya kuhamisha.
Kwa kuhamishwa mara tatu, sasa tunasema imefika mwisho. Kilio chetu, tutafanya maandamano kwenda kwa rais, tukamwambie rais, huyu hao unaowatuma sio rais. Hebu tafuta njia nyingine ya kwenda kupata habari za Mbarali. Hawa habari wanazokuletea ni za kupikwa. Kama sio za kupika, wewe mwandishi wa habari nakuuliza, kwa nini akafanyie Mbeya aache Mbarali kwenye mgogoro?
Mbarali tunahitaji mgogoro unaotajwa kila miaka je namba 28 umalizike kwa kauli ile kwamba mpaka ambao tunajua ikolojia sisi upo huko ndani walikotoka watu wa Msangaji na Upagama na Ukwaheri.
Mimi naamini rais haelewi, hajaelezwa ukweli. Akielezwa ukweli atakuja kufutilia mbali mambo ambayo yatatuletea hasara katika taifa. Hasa eneo ni la uzalishaji wa chakula. Leo nchi itaingia kununua mchele kutoka nje, wakati Mbarali ilikuwa inazalisha. Tuna viwanda zaidi ya 70 vya kuchakata zao la mchele. Tunasafirisha kila siku tani zaidi ya 70 za mchele kutoka Mbarali kila siku zinatoka tunapeleka. Leo unakuja kuambia viwanda vyote havina maana na uzalishaji wa zao la mpunga usimame, haingii akilini.
Mgogoro huu wa kimipaka haujamalizika hadi hivi sasa, licha ya kwamba kumeshuhudiwa matukio kadhaa ya uvunjifu wa haki za binadamu, ikiwemo watu kuuliwa, kupigwa na kuachwa na majeraha na wengine kuporwa mifugo na mali zao kuharibiwa. Nimezungumza na waathirika wa moja kwa moja ambao wamedaiwa kupigwa, kujeruhiwa na kuporwa mali na wale waliowataja kuwa ni askari wa TANAPA.
Kunipiga mgongoni na lile panga la moto nikiwa nimesimama, baadaye nipiga ngwala nikadondokea tumbo. Nilipodondokea tumbo, nataka kuchoma tumbo, nikabiringika, nikalalia tumbo, ndio akapata nafasi ya kunipiga kwenye mapaja na kwenye mgongo. Alivyotosha pale akaniacha moja kwa moja, akawa amekimbia kwenda kwenye ndege. Mimi pale simu yangu walichukua na ilichomwa moto.
Wakatuambia haya, kaeni chini. Tukakaa chini. Wakatuambia haya, toeni nguo. Mimi nikatoa koti. Koti lile lilikuwa na Nilikuwa na hela, nilibeba hela, maanake mimi nilikuwa ni mjasiriamali kidogo, huwa nanunua ng'ombe kidogo, napata hela ya matumizi nyumbani. Nilikuwa na milioni 17 mle kwenye koti, nikatoa lile koti nikalitupa pale, na mwenzangu akatupa shuka. Basi tulipotupa tu yale mashuka, wakatuambia laleni chini. Tulipolala chini walianza kututandika, walitupiga kama nusu saa hivi.
Ndio hapa hizi alama mpaka saizi bado zipo na marisasi bado yako humu. Hapa walichana wakatoa. Haya mengine haya yote haya hapa bado yapo na hapa bado yapo na huku mengine bado hili hapa na humu yalitolewa, mengine liko hapa, nashindwa jinsi kulitoa. Walijaribu kuchana, kaonekana hiki watakiharibu. Mpaka saizi hapa na maumivu.
Mlale, tukalala. Wakaenda kuleta panga, wakatuanza kutupiga. Wakatupiga hapo mpaka walikuwa wanataka kututolea nguo.
Wanataka kwenda kutuchoma. Bahati nzuri yule mzungu anayeendesha ndiye ametuokoa, lakini kama sio mwenyewe tungekuwa na sisi tumechomwa kama wale wenzetu.
Si hawa pekee, vile vile nilipata nafasi ya kukutana na baadhi ya familia zilizopoteza wapendwa wao ili kupata maelezo ya kina juu ya nini hasa kilitokea kabla ya ndugu zao kukumbwa na mauti.
Sehemu ambayo alipigwa risasi ni hapa. Alipopigwa risasi hapa akaonekana mwili sasa akajivuta hatua kama tano, maana akafika kwenye myembe ule sasa ndio akawa nguvu ameelemewa, akawa nguvu ameelemewa. Bahati nzuri ambaye alikuwa anachunga nao majirani wakamuona kwamba mwenzetu, kwa nini kama mwana amelala, kufika mtu yani anakata roho, amepigwa risasi la hapa, kuja kumwangalia, amepigwa risasi la kifuani, amepigwa risasi la tumboni hapa, amepigwa risasi la hapa kiunoni, amepigwa risasi la hapa kwenye pacha, yani masasi manne marehemu.
Ninavyoongea na wewe hivi saa hizi sasa ni na wajane wawili ambaye hawana waume zao na wana familia zao, wana watoto wao. Na sitaki kuchukua na mtu asiniambie kwamba chukua maiti hii, kwa sababu hii wao walipiga, wanajua wataka kuipeleka. Na hivyo hapa saa hizi wanajua kwamba wanawaambia wako hapa Maongole hapa, wanawaambia jamani, chukueni mtu wenu mkazike. Imekuwa mbwa hii. Sisi tumekuwa mfano wa mbwa jamani, kwamba hii mbwa yenu inanuka tu, chukueni mzike.
Kuja kupiga mtoto wangu wa mwisho kabisa. Mimi kama nakufa ananifika nani? Ananipatia mtoto mwingine baba huyo. Sijui wa wapi, sijui Msukuma kabila gani. Mimi nataka namuone.
Akamvamia kumpiga risasi. Akampigia hapa hapa kifuani hapa, ingine likakuja hapa. Vijana wangu kampoteza maisha.
Kutoka hapo nililazimika kumtafuta mkuu wa uhifadhi wa wilaya ya Mbarali wakati huo Deogratias Mwangeni kwa dhima ya kupata ufafanuzi kufuatia tuhuma za mauaji zinazoelekezwa kwa askari wake. Tulimpata kwa njia ya simu. Hata hivyo, kwa isiyo bahati aliishia kukata simu.
Mwangeni, habari ya asubuhi.
Mungu mwema kwa kweli.
Mimi naitwa Dickson, mwandishi wa habari wa Star TV.
Ndio.
Naam, tunaomba kufahamu kidogo kuhusiana na tuhuma ambazo zinaelekezwa kwenu na wakulima na wafugaji wa wilaya ya Mbarali katika kijiji cha Mwanavala, wakiwatuhumu kwamba askari wenu wamekuwa wakihusika kuwapiga lakini vile vile kupora mali zao. Pengine ukweli wa hili ukoje? Halo?
Jitihada za kumpata mkuu wa polisi wilaya ya Mbarali ili kupata uthibitisho wa matukio haya hazikufua dafu. Hata hivyo, baadaye alitafutwa mkuu wa wilaya hiyo Kanali Dennis Mwila kabla hajaondolewa, ambaye alikiri kutokea kwa matukio hayo na kutolea maelezo jinsi ya tukio la kifo cha mmoja wa wafugaji kilivyotokea, huku akiwatuhumu wafugaji hao kupeleka mifugo hifadhini.
Kwanza ilikuwa ni saa 7:20 usiku. Alikuwa na mishale, anatupa mishale. Hilo ni jambo la pili. Lakini katika mapambano haya ni kwamba ndio amepigwa, ile risasi imepigwa mbele ya kifua chake, hakupigwa mgongoni, amepigwa mbele ya kifua chake. Kwa hiyo alikuwa Anapambana. Kwa hiyo haya yalikuwa ni mapambano.
Raia wa kawaida anaweza kajiuliza kwamba huyu mfugaji ambaye anatajwa alikuwa tu na silaha zisizo za moto, pengine kulikuwa na ulazima wa askari hawa kutumia silaha za moto katika kukabiliana na mtu ambaye amekiuka sheria.
Naomba uelewe mambo matatu ya msingi. Jambo la kwanza ilikuwa ni saa 7:20 usiku. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hii kuna silaha ambazo sio za moto lakini ni hatari. Unapoongelea mshale, mshale ni silaha inayosafirishwa kama risasi.
Yumkini pia unajiuliza ni kwa nini wafugaji hawa wakumbwe na maswahibu yote haya ikiwa hawapeleki mifugo yao katika eneo la uhifadhi kama wanavyodai? Na haya ni maelezo niliyopewa na mwenyekiti wa wafugaji wa wilaya ya Mbarali, Bwana Makeresia Chiwowo.
Helikopta hiyo huwa ina kawaida ya kuzifurumusha mifugo na kuanza kuzivuruga vuruga, halafu zikakimbia, na wanapoona kwamba wamefanikiwa kuziingiza kwenye eneo la TANAPA, basi helikopta hiyo hushusha baadhi ya askari wakaanza kuswaga mifugo hiyo.
Siku chache baadaye, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera alifika katika wilaya hiyo na kuweka bayana kuwa hakuna askari yeyote aliyetumwa kwenda kutekeleza mauaji na unyanyasaji kwa wananchi, huku akitoa maelekezo kwa kamanda wa polisi kuwasaka na kuwakamata askari hao kisha wafikishwe katika vyombo vya kisheria.
Hatuwatumi askari wetu wakapiga wananchi, hiyo haipo. Ukiona kuna serikali ya namna hiyo, basi sio serikali ambayo imetengenezwa kwa mtindo wa haki na sheria. Kwa hivyo kwenye hili la kupiga watu, nimetoa maagizo kwa kamanda wa polisi wa mkoa ahakikishe wale askari wote waliofanya kitendo kama hicho wakamatwe, wapelekwe polisi na wafunguliwe kesi kama raia wengine.
Ingawa bado hakuna mwelekeo wa wazi wa kumalizika kwa mgogoro huo, lakini wakazi wa Mbarali hususan wakulima na wafugaji wanaoendesha maisha katika eneo lenye mgogoro wamemwomba Rais Samia kufika wilaya ya Mbarali kuwasikiliza ili kutafuta suluhu ya kudumu ya mgogoro huo wa kimipaka uliopo baina ya wakazi wa maeneo yanayozunguka hifadhi ya Ruaha pamoja na mamlaka ya hifadhi TANAPA.
Namuomba Mheshimiwa Rais Mama Samia asikie kilio chetu sisi wanawake wa Mbarali. Hatuna kipato kingine zaidi ya kilimo, na watoto tunaowazaa saa hizi hawana kipato kingine zaidi ya kilimo. Wakichukua ardhi, sisi hatuna pa kwenda, tutaathirika, tutakufa, si kana kwamba tutabaki. Nasikia uchungu sana mimi mwenyewe, kwa sababu mimi nimezaliwa Mbarali, makaburi yote yako Mbarali. Naomba Mheshimiwa Rais atusikie jamani.
Kwa kupitia media ya Mheshimiwa Rais msikivu atakapoiona, tunamwomba sana kwamba atuangalie kwa jicho la pekee wana Mbarali.
Anapotuma wawakilishi wake wanakuja hawatutendei haki.
Wakiwakamata wachungaji huko, wasipokimbia wanakamata wengine, wanapotelea huko huko, hatujui wanakoenda, wengine hawarudi kabisa, wanapotelea.
Mimi hapa saizi sina mtoto alishapigwa risasi na hawa mali asili, na nilipeleka kwenye vyombo vya sheria, sijui vilivyoenda, mimi sikujua, hata saizi sijui chochote kinachoendelea. Leo mwaka huu wa tatu, kwa kweli inaumiza.
Mtazamaji, hadi kufikia hapo ni tamati ya makala hii fupi iliyoangazia athari zinazoendelea kujitokeza kufuatia kuchelewa kutafuta suluhu ya kudumu ya mgogoro wa kimipaka kati ya wakulima na wafugaji wa wilaya ya Mbarali na mamlaka ya uhifadhi TANAPA mkoani Mbeya. Mwandaaji na msimulizi ni Dickson Kanyika. Asante na kwaheri.